Vipi kaka, tunavyopiga honi muda wote ina maana usikie ama ni dharau?
Wewe mi mwenyewe nilikuwa mtafutaji tu, napita njiani kama mnavyopita nyie, kama mna gari na mimi na gari langu miguu yangu.
Kwa hiyo ukiwa mtafutaji ndio unakiuka masharti ya barabara, eh?
Sasa mnanipangiaje wakati barabara kwani yako ya babako?
Jamani, jamani dada, tumsaidie tu huyu kaka. Kaka vipi?
Safi, shikamo.
Marahaba, uko poa?
Niko poa kabisa.
Jamani, vipi? Mbona hivyo?
Ah, mi niko hivi hivi tu yani, basi tu maisha yameninyosha.
Jamani, pole. Unatoka wapi?
Nimetoka Mtwara nimekuja huku kuasoaso kwenye miziki.
Ah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Khalist Midabangulo AK Kidondofilo, mfalume wa kwanza Midabangulo King.
Jamani kaka ana jina zuri huyu.
Ushawahi kuendesha gari?
Jamani,
Gari nishendeshaga mara moja.
Ukipewa unaweza kuendesha?
Naweza vibaya mno.
Na hebu ingia kwenye gari.
tumchukue jamani, dada tumchukue huyu.
Niingie kwenye gari?
Ingia kwenye gari.
Haya, naingia na mizigo yangu au?
Pale nyumbani.
Ah, usiingie na vitu vyako viache hapo chini. Acha hizo mizigo zako hapo chini.
Unasemaje? Yaani niache begi langu hapa.
Dada muache, muache dada.
Kuna ilizi kama vivyo nendeni nimesusa.
Kaka ingia nayo bwana, ingia.
Ni wewe uko vema wewe.
Ingia nayo, ingia na mizigo yako.
Zali na mendali hilo linakujaga halina gabala, halina bla bla, hamna kuchelewa.
Ingia. Unajua kufungua?
Yani hapo bado hapo najua kufungua, yani wewe sio kufungua tu hadi kuendesha. Naenda kukaa kwenye mjengo. Mmejenga vizuri au ndo maduku kama?
Kama nilivyowaambia, huyu hapa ni Masai, ni mlinzi wetu hapa, tuko naye hapa siku zote. Mlinzi wetu huyu hapa ni mfanyakazi wetu, tumemleta hapa, atakuwa anatuendesha kwenye gari na majukumu mengine madogo madogo atakuwa anatusaidia hapa nyumbani, na atakuwa anafuata taratibu zote za hii nyumba.
Na mbinu zote za kudabangula ni mimi.
Kudabangula ndio nini tena?
Mtaelewa tu mbeleni.
Alafu kumbe kaka wewe ni mzuri. Unaona ulivyopendeza? Inatakiwa unapendeza hivyo mkaka, unakuwa smart, unakuwa vizuri. Si unaona?
Oya, amka unakaa tu Masai umepoa, unakuwa kama kiporo cha asubuhi.
Wizi. Mama angalia, mwambie vizuri kijana wenu. Mimi nafanya kazi usiku kucha silali. Alafu ukiniona nasinzia usipende kuniamsha amsha.
Mlinzi analala wapi na wapi? Ushaambiwa mimi ndo mwendesha gari, kwa hiyo mimi ndo kama chawa ubavu wa kushoto wa bosi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo haitakiwi, inatakiwa unisikilize. Mshahara wako unatoka garini
Anapokea mshahara tarehe 19.
tarehe 19. Kitoka huo mshahara unapita kwangu na kukata kama TRA 3000. Nikisha kukata ile 3000, we mshahara wako ni shilingi ngapi?
Wewe unaongelea wapi? Mbona sikia harufu mbaya?
Na nilikuwa naongelea mdomo. Nisikilize sasa, mimi nikuchane mwanangu. Mimi sikufichi. Mwanangu sikufichi. Kama unataka ngumi mimi napiga sana, ulinzi naweza, tunaweza tukakufukuza nikabaki mimi kama mlinzi.
Kwa hiyo hapo nawatambulisha ama mnagombana?
Tulikuwa tunaelewana. Halafu kitu kingine usichokijua, mimi ndo nitabaki humu, nitakuwa nakaa naelealea, naenda kujitupa tupa kwenye kitanda la bosi.
Sasa nisikilize kwa umakini. Mama, namuelekeza kijana wenu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mlinzi, wewe sio mlinzi eti mlinzi, wakati mlinzi mimi. Sikiliza. Wewe kazi yako ni kuendesha gari, kumwendesha bosi, kumleta nyumbani. Sikiliza. Kurudi nyumbani ndani sawa? Ni mwisho saa 12. Alafu kitu kingine, wewe kama mfanyakazi wa ndani sawa? Kuja kucheza cheza lindoni usiku nitakukata miguu, kae ndani.
Sasa mimi ni wa kike, we ni mbwa tu, utabaki kuwa mbwa. Masai ni mbwa.
Nani mbwa?
Wewe hapo, wewe.
Masai ni mbwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja dogo, nitakuumiza. Nani mbwa? Nani mbwa?
Hapa sheria na masharti kuzingatiwa. Taratibu zote anazijua Masai.
Sikilizeni.
Sisi ni walinzi.
We Kalisti, naona
Sikiliza sasa, sikiliza, tunamaliza mwafaka.
Yaani huyu tungemwacha.
Amna, sikilizeni tumalize mwafaka, tushaelewana ndugu, tuko pamoja, tumeelewana eh. Sasa sikilizeni.
Nisikilize, tunaelewana. Kucheza getini kwenye lindo usiku sitaki.
Kudandia dandia gari ombe lift ni miguu, Masai ni mbwa, utakimbia. Haya niachie.
Mbwa babako.
Sikilizeni, sheria inaenda. Wewe nenda kanipashie maziwa mimi nije kunywa na njaa, alafu wewe kaniwekee maji ya kuoga.
Umesemaje hapo?
Wewe kanenda kazini huko kalinde.
Unasemaje dogo?
Allah.
Oh, fungua mlango mimi nitoke bana.
Rudi ndani, nyie mabeki tatu mkitokaga mnawahi kupataga mimba. Rudi ndani.
Sasa napata mimba mimi wa kike.
Kumbe wa kiume. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sina taarifa yako yoyote ile. Bosi alisema kama utatoka. Rudi ndani.
Bwana nisikilize babu. Unajua umeona hivi vinyweleo hivi havimuotagi mjinga. Mimi nimepigana na Jet Li kwa ngumi yangu. Kwa hiyo usije ukanifanya nikakuchezeshea na hizo shuka shuka zako zikapepea.
Dogo, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeona upanga? Upanga nimepewa na mababu wa mababu. Nikiuchomoa tu hapo wanatoka mizimu, naweza nikashangaa tu nimekukata shingo. Shosho. Rudi ndani.
Mwanangu sikiliza tuelewane. Juzi nimekuona unasinzia, nimekuonea huruma nikakausha, sijaenda kukusemea. Mimi na wewe ni ndugu, mimi na wewe ni kujenga letu moja. Yaani mimi ndoto yangu umeliona lile lidada lenye matako lile. Ndo ndoto yangu ni dabangule. Najua nyie Masai nyie mnakuwaga mna mbinu zenu. Umekaa sana hapa. Wewe kwani hutaki kufanikiwa?
Sikiliza, wewe katika vitu vingi katika vitu vyote ulivyoongea vya point, sawa? Hapo kwenye kumiliki yule mama, umiliki. Ukimiliki yule mama mimi nakuwa cha wako mkuu.
Mimi nakuwa bosi, wewe unakuwa bado mfungwa geti, sikupandishi vyeo.
Wewe. Sasa hapo ndio
Haya basi nitakuweka hata kwenye kuwa unakaa kwenye gari butini kule.
hizo dharau.
Haya utakaa mbele.
Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa umeona yule bosi yule? Yule mweusi. Yaani hao wanapenda sana vijana wadogo wadogo.
Ah, kumbe ndo maana alinibeba.
Sawa. Sasa mimi nakupa sio wagumu, mimi nakupa mbinu. Sawa. Njoo nisogea huko nikwambie kitu kimoja, sawa? Mbinu ya kwanza, ukimuona yule dada, sawa, mshike miguu. Ukishamshika miguu anaisha.
Anaisha.
Sawa? Alafu ukishamshika miguu unamshika hivi. Unamshika hivi afu unamwambia I love you, unamchumu, ushamtongoza.
Kweli.
Kasha kwa demu wako.
Kweli.
Hizo ndo mbinu wenzako wanawapaga kila siku wanafanikiwa.
Sasa na mimi nakupa mbinu za kuwa unalala unapiga usingizi, yani kuanzia asubuhi hadi night hadi jioni unalala tu wewe. Wewe wakipita hapo wanakuona unalinda. Nakupa hiyo dawa. Mimi nimetoka Mtwara huko.
Au sio? Baridi. Nenda sasa kafanye hivyo. Sikiliza, unamkamata hivi.
Nipishe sasa yuko.
Unamwambia nakupenda madam. Mimi nataka nisiendeshe gari, nataka nikuendeshe wewe maisha yako.
Haya nipishe
Umesikiliza? Alafu unamchumu.
Sikiliza, kwa kuwa tushaelewana, acha basi nitoke.
Acha ujinga. Mimi sina taarifa yako yote ya kutoka wewe nje. Ondoka bana, toka.
Roho mbaya tu. Haya sasa umeniita, umekaa unanionea aibu. Jiachie. So unakaa kwanza, hata ulivyokuja nilivyokuona na kuangalia, nikiangalia kwa makini na kuona kwa mbali kama kale kamdoli ka turu turu tu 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 turu turu. Yaani umefanana nako. Sikia sasa, mimi nishajua udhaifu wenu, Masai kashaniambia. Kaniambia nyie mnapenda vijana wadogo. Mi nipo tayari kukudabangula ili mradi tu nikuchune chune, uishiwe, nikukimbie, nikutelekeze. We nifungukie, niambie kijana I love you, najibu I love you tu, tunakuwa wapenzi.
Yaani mimi nimekuita hapa na lengo hilo moja. Nataka nikufungulie biashara, maana masuala ya kukaa hapa nyumbani unakaa kazi ya kuangalia wanawake tu, akipita unaangalia, akienda huku unaangalia na masikio yako kama antena. Masuala ya kukaa hapa nyumbani, muda wa kukaa hapa nyumbani umetosha, nataka kufanya biashara.
Umepigaje hapo?
Ndio nimepiga hivyo, nataka kufanya biashara.
Yaani unataka unifungulie biashara kwa msaada uwe manyanyaso. Unataka unifungulie biashara ili unitimue mimi nitoke kwenye mjengo, niache kuning'inia ning'inia kwenye gari. Sio ujinga. Mimi nakaa hapa hapa, yani hapa kufa na kuzikana, sitoki maisha yangu na sina ndoto za kupata hela. Ndoto zangu ni nikae na wewe, nikuchune, nile, nishibe, nilale, nijambe jambe humo ndani. Imeisha.
Maana tumekupa gari umeshindwa.
Tumefikiria.
Kwa hiyo inabidi tu ufanye biashara, hamna cha msingi chochote unachofanya hapa nyumbani. Ufanyeje sasa?
Sawa, mimi nimeshindwa kuendesha gari lakini naweza nikaendesha maisha yako.
Wewe uendeshe maisha yangu mimi. Umechoka kukaa hapa.
Umepiga pigaje hapo? Huyu Masai kaniponza, Masai kaniponza, au nimekosea masharti, nimechelewa kushika hivi. Ilikuwa inatakiwa ameniambie nishike mguu, nikishika mguu na mwai na nikishampiga hivyo tayari anakubali kunilea. Panafeli wapi? Ngoja.
Pumbavu ni yeye ndio kazi nimekuleta hapa. Eh?
Masai umeniponza, Masai umeniponza. Yaani vita iko pale pale. Mimi Masai, Kalisi midabangulo visi Masai mipebedo. Wait, I'm coming for.
Katika siku nimekukubali na kukuheshimu, nikaona Masai wewe ni mtu wa maana na una akili. Ni ile mbinu ulionipa.
Umefanikiwa?
Ile mbinu imetiki hadi nimedabangula.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe una bahati. Yaani ukiacha bahati tu, wewe una bahati na kisali. Kuna mwenzio nilimpaga alikuwa mchakafaka majani akapata tamaa kama zako, akasema mimi nataka nimtongoze bosi, nileti naye anilee. Sawa? Nikampa ile mbinu, akaenda, alipigwa kama kambwa, akatolewa nje kama kamzoga.
Alipigwa eh?
Pigwa akatolewa nje kama kamzoga.
Ah, sasa mwanangu mimi ile mbinu imetiki. Imenifanya nikukubali. Nikakaa nikafikiria, nikaona kwa kuwa sisi ni vijana wapambanaji, ili baadaye mimi nije kununua ndege, wewe ununue baskeli, nikipita juu nasema baharia yule. Umeelewa sijui? Nikaona nije na mimi nikupe mbinu, kwa sababu mbinu yako ina nguvu, imetiki. Sijui umeelewa? Sasa sikiliza Masai, we mshahara anakugea shilingi ngapi?
Hapo kwenye mshahara ndugu yangu hapo nishastuka, wewe unataka unipige.
Wewe acha kuwa na siri, sema, funguka usaidike. Mi nakupa mbinu mwanangu, we tushakuwa ndugu damu moja.
200,000.
Sasa mi napokea 500,000, we upokei 200,000. Masai, sema ukweli.
150,000 bwana.
150,000 wapi unapokea 30,000?
Wewe umejuaje?
Acha kunidanganya, mi napokea 500,000 unajua. Wewe tayari nilivyomdabangula kaniambia unapokea 30,000.
Wewe umejuaje?
Masai, mi najua mbinu zote. Wewe unapokea 30,000 mwanangu, acha kunidanganya. Asema nini mwanangu? Mi sitaki uteseke. Wale jana wameniambia we ni mpumbavu, ni mbwa tu, fungulia dogi. Ndio maana huwezi kukaza wakupandishe mshahara. Ungekuwa sasa hivi unalipwa 500,000 au 700,000.
Wamesema Masai ni mbwa. Wale wa mama ndio wamesema hivyo. Nenda kuwakata miguu.
Acha, rudisha sime kwanza, rudisha sime, nisikilize, relax.
Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani ulivyoongea hivyo sawa? Mimi leo naenda kukaza, naambia 30,000 yenu mnaonipa na vyakula sijui na kulala hapa, nikiumwa sijui mnanisomeshea wanangu sijui familia yangu mnailisha, naenda kuambiaje? Sikilizeni.
Pandisha hasira tena. Hivyo hivyo. Hasira tena.
Naenda kuacha kazi.
Baba nenda pale, usiache, nisikilize, rudisha simu. Usiache kazi. Nenda pale kafanye mbinu, kakaze, simamia misimamo yako. Mimi naacha kazi, hawana mlinzi mwingine, lazima ubaki na mshahara upande.
Sikiliza.
Let's go.
Naenda kuacha kazi.
Barida. Kuwa na mbinu hivyo hivyo. Kuwa na hasira Masai. Tayari nishamponza taira huyu, ngoja wakamnyoshe. Nile makofi bule bule.
Mama mwenye nyumba, Masai nimeingia. Toka nje tuzungumze. Niliyoyajia.
Vipi kijana, mbona unanipigia kelele mpaka nashindwa kupumzika vipi?
Kaa kimya. Useme napiga kelele. Yaani wewe unakaa ndani na Khalist Midabangulo mnaongea ongea ujinga tu, eti Masai tunamgea 30,000 kwa sababu tunamsomeshea familia yake. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaniongezea mshahara uniongezei?
Acha.
Sikiliza, kaa kimya anavyoongea. Unaniongezea mshahara uniongezei?
Nikuongezee mshahara kwa kazi gani nzuri uliyoifanya?
Mbona mnibembeleza, mnipi matashtiti, mnibembeleza?
Matashtiti au chaweza kwa nitamani.
Khalist kaniponza hapa. Sasa bosi, hamna, mimi haya tu mengineo tu alitokea kwenye kichwa changu kuna infections zilitokea, sawa? Hizi tu ni maneno tu ya mkosaji nililopoka lopoka ndio hivyo. Sasa sikiliza bosi, mimi narudi Lindoni. Hakuna usumbufu wote utaotokea na kuahidi. Sitakuletea usumbufu wote madam. Sawa? Khalist Midabangulo kaniponza, sasa kazi anayo. Madam, naenda getini, siachi kazi.
Na uwe unachezea kazi, chezea mshahara usichezee kazi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mficha malazi.
Kulala nje na kufa vibaya.
Sisi tunalala nje tunakufa vibaya. Acha ujinga, sikiliza. Mficha malazi kifo muumbua. Wewe hutaki kuniambia ukweli. Mimi mbinu ulionipa ni kusema ukweli nimefanikiwa.
Mimi sijakuficha, nikuficha wakati mimi naye damu damu.
Wewe sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mbinu ulionipa mwenzako sasa hivi nalipwa 700,000 mshahara. Sasa hivi nalipwa 700,000.
Wacha uongo.
700,000 pesa, yani mekundu mekundu saba, nalipwa 700,000, vibunda bunda vile 10 10 mpaka vinafika 7.
Ile mbinu zangu anakuwa anafanikiwa, mjinga zake zinaniponza. Unasema umefanikiwa?
Na sasa hivi nalipwa 700,000. Kudadeki sio kazi ndogo, ushauri wako baba mzuri. Una ushauri. Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanangu, sawa? Umeona wewe? Wewe nimepata za chini ya kapeti, wewe hapa unaishi kama dogi. Yaani kama mbwa. Nimebuni mbinu. Sawa, nakupa mbinu mpya. Hiyo mbinu ukifanya unafanikiwa. Umeona mimi nalinda getini pale? Mimi si mlinzi wa nyumba. Sawa? Kama mimi mlinzi wa nyumba, ninamiliki hati ya nyumba. Umenielewa sijui?
Kwa ukiwa mlinzi wa nyumba unamiliki hati ya nyumba.
Unamiliki hati ya nyumba. Hati ya nyumba imeandikwa jina langu, Masai mlinzi.
Umeshanielewa sijui. Sasa sikiliza nikwambie kitu kingine, sawa? Huo ni ushauri, sawa? Ukitaka wakulipe mshahara vizuri, kachukue kadi ya gari, iba.
Sasa nikiiba sinazingua. Wewe kwani uliiba?
Sikiliza nikwambie, mimi nilipewa kwa sababu mimi ni mtu wa muda mrefu, wewe mtu wa sio mtu wa muda mrefu. Iba, sikiliza, nisikilize.
Nisikilize, nishakuelewa, naenda kuomba nini hiyo umesema kadi ya gari.
Kadi ya gari sio ati ya nyumba.
Ile inakuwa ina kama jimjimu hivi.
Kadi ya gari sio nzito kama chuma. Kadi ya gari ni karatasi. Iba, hawatakupa kwa sababu wewe umekuja siku ya kadi.
Hamna bana, wewe huwezi kuniambia. Mimi naenda kujidai. Kumbe ndo maana na feli, siwezi kuendesha gari. Wewe naenda kudai.
Sikiliza, sikiliza. Ukipata tu kadi ya gari, unakuwa unaweza kuendesha gari. Nenda kadai kadi ya gari, waambie nipeni kadi ya gari, badilisheni jina, andikeni jina langu. Sawa? Wakigoma waambie mimi naondoka. Sikiliza. Nenda.
Ngoja sasa.
Nimekiponza kishenzi kikafukuzwa kikalale nje kama kimbwa koko. Wow, wow. Allah. Kijinga.
Oya wewe, kabla sijafanya vurugu na vita vyangu, kumbe unanifanya mimi mjinga.
Jamani,
Kila siku unalalamika sijui kuendesha gari, kumbe kuna kitu unakuwa umeninyima ili niendelee kushindwa niwe mlala hoi wa hapa. Naomba kadi ya gari.
Kadi? Unasema kadi wewe vipi? Unasema kadi, kadi ipi?
Kadi ya gari.
Kadi ya gari? Wewe kijana, naomba unisikize, umechoka kukaa hapa si ndio?
Hamna.
Umechoka kukaa hapa, nakupa nafasi hii.
Hapa. Moja.
Nafasi hiyo.
Moja.
Ukirudi unaenda wapi?
Kwenu.
Ndio hivyo, ukirudi unaenda kwenu, nimemaliza.
Au ni matusi? Hadi ni matusi. Make leo limemind. Oe litamkashani pombe.